Kabisa.
Miaka 10 kwenu inaleta picha gani kwa safari yake hiyo ya mafanikio?
Kiukweli mfano tukianza na mimi ni mtu ambaye nimeanza kumjua Amour tangu ndo si ndo mwaka wa kwanza ule, sijui kwa sababu ni muda mrefu, tangu 2015. Kwa hiyo ndo mimi nimejuana naye. Kwa hiyo naona kwanza kabisa ananionyesha ile namna ambavyo ametoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, ambayo kwetu sisi kama vijana inatupa chachu, kumbe inawezekana kutoka pale alipopanga, ilikuwa kisehemu kidogo, kama tena, kama tena. Maanake hiyo pia inatupa ile spirit ya sisi hata vijana wengine tuendelee kuongeza jitihada. Lakini ni mtu ambaye kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kupanda, kesho ana mtambo huu. Yaani amekuwa kama kalogwa kwenye mitambo. Yaani kila siku ananunua mitambo mipya, kila siku hivi. Kwa watu wote karibuni hapa, vitu vya uhakika. Miaka 10 si kitoto. Miaka 10 ni miaka 10 kweli, na vitu vya kisasa, tunatengeneza gari kisasa. Nadhani wenyewe mmetembea mmeona vitu vya kisasa kisasa hapa. Kwa hiyo mimi ni hayo tu kwangu.
Tatizo gani ambalo ulishai kupata?
Gumza kwa hii miaka ambayo tumejuana au mara ya kwanza.
Yes. Yani hata kama ni mara ya kwanza, lakini issue ambayo ilikukuta wewe ya
Kama hata mara kwanza kama umewahi kupata changamoto.
Gari ilikuwa inazima, yani unajua afu uelewi. Alafu yeye akaja akaingiza mashine yake tu, si akajua si diagnosis si kitu gani, akagusa akasema hapa kuna sijui S ya nini, sijui hivyo vitu vya kifundi siwezi kuvielewa. Kwa hiyo ni gari ambayo iliwasumbua mafundi wengi sana. Kwa hiyo kupeleka kwake niliona lilikuwa tatizo rahisi, alafu gari iliendelea na safari.
Kwa mtu akiwaona hapa kama wewe ni star, mtu anaona hapa huyu atakuwa anatembelea ganda la ndizi kwamba wana ni kuposti ili twende mjini na wewe upate huduma za bure na nini, unamjibuje mtu kama huyu?
Yeah. Mimi kwa kweli wanaona mimi nitaposti pale ambapo najisikia, na mimi namposti kwa sababu ya kazi nzuri ambayo anafanya. Sio namposti kwa sababu wana, hapana. Wala sio namposti kwa sababu ganda la ndizi, hapana. Wanajua nikija panapostahili kununua vifaa nitanunua. Panapostahili kufanya hichi nitafanya.
Kiufupi tu kwamba hatununui, sawa, na gari zetu anatengeneza, na kwa sababu ukitaka kuona kama superstar ni mali basi wangekuwa wengi hapa. Lakini kwa nini sisi? Aliona tuna impact na garage yake, unaona vizuri, na ndio maana kwamba ameona ushawishi mkubwa sisi kutufanya kama familia. Kwa kiufupi, leo utakuja atakwambia sawa, favor ipo kwenye maisha. Atakwambia bwana leo mwaga oili, sawa, lakini kuna mafundi hapa, kuna vijana ambao wameajiriwa zaidi, wamewaajiri zaidi ya vijana 20 30. Wote wategemea mkate huu hapa Amour Auto Electronics waweze kupata nini? Chakula na familia zao. Kwa lazima wewe mwenyewe kwenye aibu yako utasema kwamba nimepewa favor oil, lakini ngoja hela mafundi afanye nini? Niwalipe mafundi. Ndio tunavyoishi, tunaishi kwa kutegemeana.
Kwa kutegemeana.
Ndio maana kila jambo unatuona sisi kama misukule. Unaona vizuri? Sisi hapo unavyotuona.
Yaani sisi ni kama machawa wa Amour.
Amul, unaona vizuri?
Sisi ndio machawa wake.
Ndio tuko hapa. Kwa hili jambo ni kwetu si kubwa sana, niwaambie. Kuna maana hatufanyani kwamba Ganda la Ndizi mtelezo. Tunaishi maisha ya kutegemeana.
Kutegemeana.
Umegusa.